Watu wawili mapema leo wameposti jumbe mbili ambazo zimeweza kuashiria vitu vingi, na watu hao ni pamoja na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla lakini na mtu mzima Gigy Money. Nataka nikusomee kile ambacho wameweza kukiposti, alafu mwishoni tutaweza kujadili kinahusiana vipi na Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini pia kinamuhusisha mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. E bana, moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya kitu ambacho amekiposti mtu mzima Hamisi Kigwangalla, ameandika hivi kupitia mtandao wake wa Twitter. Dr. Kigwangalla ameandika hivi: sidhani mtu uliyewahi kumsaidia ndiye atakayekuja kuwa na msaada kwako. Mara nyingi uliyemsaidia ndiye huwa sababu ya anguko lako. Ukiamua kumsaidia mtu, wewe msaidie tu, maana kuna mwingine kabisa usiyemjua wala ambaye hajawahi kumsaidia ndiye atakaye kusaidia. Afu akawa ametag HK, akawa ametag nje ya box. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Hamisi Kigwangalla, lakini mtu mzima Gigy Money pia kupitia katika Insta story yake ya Instagram kwenye ukurasa wake ambao unafahamika kama Gigy Money OG kaandika hivi: hivi mnajua kuwa unayemfundisha ngumi ipo siku atahitaji kuingia na wewe ulingoni? Kuweni makini sana, mnaowasaidia kufika juu wanataka kuwa juu zaidi yako. Pia unajua hilo, so soma alama za nyakati, sio kila mtu akumsaidia, wengine kujitia dhambi tu. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti Gigy Money. Watu wameweza kwenda mbali na kuweza kulinganisha posti zote hizi mbili na wakaweza kuzihusishanisha na kile ambacho kinaendelea this time around, katika mitandao ya kijamii kumuhusisha mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, na muongelea yule CEO wa Konde Music Worldwide. Sasa tunafahamu kabisa kwamba kuna issue ambazo zinaendelea zikimhusisha mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz alimshika mkono Harmonize toka mwaka 2015 na akamsign kwenye record label yake ya WCB Wasafi, lakini akaja kumwachia mwaka 2019 na Harmonize akaamua kwenda kujitegemea. Baada ya Harmonize kwenda kujitegemea, alifanya harakati mingi mingi kibao kuweza kuaminisha Watanzania kwamba ni moja kati ya vijana ambao wanajiamini, na Watanzania waliweza kumpa ile imani ambayo anaistahili. Lakini this time around Harmonize amekuja kuwa shida sana. Amekuja kuwa shida kivipi? Kwa mfano ukipita kwenye mtandao wa YouTube this time around, mtu mzima Harmonize kwa ngoma ambazo zimeachiwa hivi karibuni, kwa sababu kaachia ngoma na aliyekuwa bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz kaachia ngoma, lakini Harmonize anaonekana kufunika. Mpaka nazama mitamboni, ngoma ya Harmonize imemaliza siku 4. Ngoma hiyo inafahamika kama Sandakalawe katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu 4,300,000 huku ikiwa imepata likes 32,000 na dislike 3,000, na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.63. Na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama Kamata imepanda siku 6 katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu milioni 3.1 ikiwa imepata likes 84,000 na dislike 5,100, lakini ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5.3. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kiuhalisia kabisa this time around mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi ana trend sana kumzidi Diamond Platnumz. Tunakumbuka kipindi cha nyuma Diamond Platnumz alikuwa kideti na msichana, lazima huyo msichana awe maarufu, sio Penny, sio Jokate, sio Wema Sepetu, sio wasichana wengi ambao wamewahi kudate nao Diamond Platnumz walikuwa wakiwa maarufu, lakini Harmonize amedate tu na Kajala na akamweka wazi pamoja na Sala, lakini nadhani unaona the way ambavyo Kajala ameweza kupata umaarufu mkubwa kupitia kwa Harmonize, na this time around ni kati ya wasichana ambao wana nyota yao kubwa inang'aa this time around. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, inabidi uangalie mwitikio ambao ameupata mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abduli, lakini wengi tunamfahamu kama Nasibu Nyange kwa jina ambalo amejitambulisha nalo hivi karibuni. Amepata yani msukumo ambao ameupata au support ambayo ameipata kwenye tuzo za BET Imekuwa ni support ndogo kabisa ukilinganisha na Diamond, the way ambavyo alikuwa ana kiki sana. This time around watu wengi hawajamsupport, watu wengi wamemkandia, watu wengi wamefly Diamond kukosa tuzo and all that. Mpaka watu wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Harmonize this time around anachukua nafasi ya yule aliyekuwa baba yake kimuziki na si mwingine ni Simba Diamond Platnumz. Sasa wewe unahisi ni vitu gani ambavyo vinamfanya Harmonize this time around aweze kuwa msanii bora na pengine kumzidi Diamond Platnumz? Harmonize ni kijana ambaye aliweza kupita katika mikono ya Diamond na ameona ni kile kitu ambacho kimekuwa kinafanyika Wasafi, Harmonize anakifahamu vizuri. Kila kitu kilichokuwa kinafanyika Wasafi, Harmonize anakifahamu vizuri. Na pia ukija kuangalia, Harmonize ni moja kati ya vijana wachache kwenye game la muziki wa Bongo Flava ambao wanajiamini kwa kile ambacho wanakifanya. Yani no matter what, lakini yeye anafanya tu. Wewe atapanda kwenye stage mara na magari, atafanya hivi, atajimwambafai now and then, lakini mwisho wa siku anakuja kuleta kitu amazing kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Sasa mi ambacho nategemea kwamba this time around wa Tanzania wote sasa tuache ile ya kuwagawa wasanii wetu, ifike time la kuwasupport wasanii wetu na kuwafanya wote waende mbele na si kumsupport mmoja na kumwangusha mmoja. Ifike wakati ambao wasanii wetu wakiwa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti, let us take an example, mfano BET, ukija kuangalia ma MTV Base, ma Sound Seal, endapo wasanii wetu wakiwa nominated, ni vizuri kuweza kuwasapoti wasanii wote bila kujali huyu ni Alikiba, Ali for Real, bila kujali huyu ni Harmonize, Monenga Jeshi Tembo, bila kujali huyu ni Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa last but not the least, inabidi ufahamu kabisa kwamba siku ya leo ilikuwa ni happy birthday ya mama yake Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini pia ilikuwa ni happy birthday ya mtu mzima Tanasha Donna all the way from Kenya, na tunafahamu kwamba ni baby mama wa mtoto wa Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga, na tunafahamu miaka 2 iliyopita siku kama ya leo ebana, kiliweza kufanyika kitu kikubwa ambacho kilimhusisha Diamond Platnumz, mama yake pamoja na Tanasha Donna, ambapo walifanya 707, moja kati ya party kubwa kuwahi kufanyika ndani ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ambapo ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote, lakini pia ilikuwa ni birthday ya Tanasha Donna. Sasa Diamond kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha yake pamoja na mama yake, na ni picha ya zamani, na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: "Words can't express how much I love you, mom." Anasema maneno hayawezi yakaelezea the way ambavyo nakupenda. Thank you for the life, nashukuru sana kwa maisha. Thank you for me. Afu akawa ameweka emoji za love, akawa ametag Mama Dangote na akamalizia na emoji za love. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Ambacho nategemea una maoni yako, utaweza kundropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wale wanyama wachache ambao meza kutisha kinoma noma. Boom shakalaka.